Sherehe hizi zikifanywa kwa njia ya aina yake, wakitumbuiza kwa nyimbo za kitamaduni. Wakiongozwa na viongozi mbalimbali akiwemo gavana wa Nandi, walisema walioathirika na kuondolewa kwa mashamba yao katika enzi za ukoloni warudishiwe mashamba yao.
We need to ask ourselves, how do we reconcile our conscience as a nation that children of freedom fighters are beggars in our nation today, while children of home guards are the one enjoying the fruits of independence?
Familia zilizoathirika wanasema hakuna cha kujivunia, wakiitaka serikali kuwafidia hasara walizokumbana nazo wakati wa ukombozi na dhulma walizopitia mikononi mwa wakoloni.
Tumekuwa watu wa kuombaomba kila wakati. Shida ambazo zilipatikana katika jamii na katika familia imeonekana na ni wazi. Zile bills ambazo zimepitishwa bungeni ili kusaidia jamii imepelekwa tena kotini na ile ya National Lands Commission, na hatungependa sana iendelee namna hiyo.
Hata hivyo, katika kaunti jirani ya Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet, waliotuzwa tuzo za kutambulika kwa mchango wao katika jamii walielezea furaha yao wakisema ni kumbukumbu za kipekee, huku naibu gavana wa Uasin Gishu Daniel Chemno akiitaka serikali kuiweka ripoti ya tume ya kweli ya haki na maridhiano TJRC kwenye maoni ya BBI.
1980 mimi nikawa full town clerk na kuretire 1998, miaka 20 na ngapi? 28.
Na tulikuwa wamama wachache sana. Kisii moja, hapa Eldoret ni mimi na Kikuyuni moja. Kwa hivyo nimeshukuru siku ya leo sana.
Mimi leo kama askofu wa AIC nataka kushukuru serikali yetu, nataka kushukuru rais wetu kwa kuweza kutambua kazi ile tunafanya kama mchungaji.
Dan Kanwanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.